Mtazamaji, leo tunaangazia zao la vanila. Zao hili la vanila asili yake ni Amerika ya Kati, huko Mexico, Costa Rica pamoja na Guatemala, ambako lilianza kutumika katika karne ya 15 na kufika Ulaya katika karne ya 16. Hapa nchini Tanzania zao hili lilianzishwa katika mkoa wa Kagera kutoka nchi jirani ya Uganda mnamo mwaka 1962, na pia katika mkoa wa Kagera ndimo kunakozalishwa zao hili kwa kiasi chake katika wilaya ya Muleba pamoja na Bukoba na pia huko Zanzibar. Matumizi makubwa ya zao hili ni kuongeza harufu nzuri katika vyakula pamoja na vinywaji aina tofauti tofauti. Pia zao la vanila hutumika pia katika kutengenezea vilainishi vya ngozi pamoja na manukato ya aina mbalimbali. Hii leo basi tumemtembelea Mzee Mrema kutoka katika kata ya Mbokomu iliyopo halmashauri ya wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo hapa anatuelezea kilimo cha vanila. Wao je, wanafanyaje ili kulizalisha zao hili? Mzee, tunataka kuona namna ambavyo unakitumia kilimo hiki kama fursa, labda kwa namna ambavyo unaanza, ili kwa yule ambaye anakutazama aweze kuona.
Ukishapata mbegu, ngoja nichukue rando mahali kuonyesha. Niletee kijana analetea rando. Amba ende mahali tuotesha hapo eh. Tunaliotesha, kuna namna ambayo unatakiwa ulioteshe. Kwa mfano kama yule hiki unachokiona hiki lazima kiwe kielekee juu, kwa sababu ndiko inakotoa chipukizi.
Kwa mfano hiki hapa.
Hicho hapo.
Majani haya yanaelekea juu.
Ehe, hicho. Yaani hii unaweza kuliweka vyovyote, lakini hiki lazima kielekee, unapootesha kielekee juu. Na unapofukia kwenye ardhi ni vizuri maana hizi sehemu hizi ndio zinazotoa mizizi, na ili iweze kukua upesi au kutoa hilo chipukizi haraka mapema, ni labda lazima uweke kama sehemu tatu, moja, mbili, tatu au zaidi, inategemea na urefu wa rando lenyewe. Kwa hiyo unavyolifukia hivyo ndivyo mizizi ikitoka lishe inakuwa nyingi kama unavyoona hapo. Hilo limerejea likafukiwa likaja kuwekwa hapa. Linaweza kuwa refu likaja chini, alafu ukalikunja ukafukia sehemu kama haya niliyosema haya, moja, mbili, tatu hata nne, ukayafukia chini. Hiyo ni mizizi umeuongezea huu mmea, na huo mzizi utapeleka chakula huku, na hicho chakula ndicho kinachoweza hata likizaa inazaa kitu kinene, ambacho huu unene ndio tuna huu unene huu, hili nene namna hii, tunaliona hili nene tofauti na hii. Sasa ukiwa na mengi ya namna hii yanakuwa machache kwenye kilo, na hiyo ndio
faida. Hebu tuonyeshe sasa namna ya kuotesha. Kwa nini unaotesha kama sehemu moja hivyo?
Eh?
Kwa nini unaotesha kama kwenye shina moja hivyo? So unaona
sasa sio shina tena sasa. Ni hii tunaona hii hapa. Hiki hii ikichepua tunafunga kamba hapa, itakuja hapa. Ikijisokotea hapa ikiwa ndefu tunaiteremsha. Ikifika wakati wa kuzaa kama alivyoonyesha, unaikata na itatoa mazao. Ni namna ya kujiongezea mashina mengi.
Sawa. Shimo lake unachimba kwa kiwango gani?
Kiasi tu inchi 6 tu. Kiasi cha inchi 6, sentimita 40 tuseme. Nikisema inchi, naona siku hizi inchi hamzitambui. Ehe, hayaruhusiwi kufukiwa chini. Kufukia chini linaoza. Sasa likioza naweza kupeleka jambo lisilofaa huko.
Kwa nini umelaza badala ya kusimamisha?
Hata rando yanafanya. Sasa huone hii, hii na hii. Sasa ukisimamisha na maana unaiacha hii tu. Sasa hapa unafukia Tunafukia ila sehemu ya nyuma hii lazima iachwe ili isioze. Ikioza itaendelea kulete matatizo huku. Kwa hiyo kwa mfano hili hapa sasa ngoje nitafute kamba nilifunge hapo, utaona litakavyokuwa naendelea nyuma yako hapa. Gomba tunayo, ndio maana ya kilimo mchanganyiko. Haitakiwi kubanwa, usiubane. Ukiubana unaumiza na hautaki maumizo. Kwa hiyo hapa sasa, hata chipukizi likitoka hapa, kutoka hapo, likitoka hapa, ukija unapopita unaliweka hapa, linaota na linafuata hiyo kamba, linakuwa kwamba likishafika hapa linazungukia, au ukitaka kuliwezesha zaidi unalifikisha hapa, ili ukitaka liwe na nani ndefu zaidi. Kwa mfano kama hii hapa, haya ya kuteremka hivi ndio anaelekezwa kwamba ndio yanazaa, sio yale yanayopanda. Ndio sababu yale yote yanayoning'inia kama alivyosema tunayapa nini au stress Kiswahili ni unaipa uchovu. Sasa kule kujikakamua ule uchovu, badala yake ndio inatoa nani maua na uzao wake na maua.
Ni fursa gani ambazo zinapatikana na ulimaji huu?
Fursa Fursa zenyewe kama ulivyosikia, sisi tulisikia kwenye mitandao wakisema sijui siku hizi imekuwaje, lakini walivyokuwa wanatuelezea walikuwa wanasema kilo ya mbichi ilikuwa laki na ushehe kidogo, na ile kavu ambayo wanaita nyeusi au black milioni na kitu, milioni na ushehe.
Fursa ya.
Ndio ile tusisimua fursa hiyo, kaona hapa kuna mahela.
Sasa hali ikoje?
Eh?
Hali ikoje sasa hivi? Kile ambacho ulikihisi kimekuwa ndivyo ama?
Kiko manake kama alivyosema kijana hapa juzi mwaka jana tuliuza hiyo tuliouza kama kilo 4 na ushehe nilipata 130,000 pia. Ni tofauti na mgomba huu, tofauti na parachichi ile hapo, tofauti na kahawa, hata mwembe tofauti unapata. Lakini sasa tunachotarajia, nasikia tetesi imeshuka, lakini kushuka kwenyewe navyosikia labda ni kilanguzi, lakini huko madongo huko ughaibuni inazungumzwa kwamba hela bado ni iko juu, na ndio tunatarajia kama familia tupate kitu cha maana hili kama lilivyo, si unaona ilivyokaa hivi,
Halina gharama. Ukishaotesha ndo basi.
Sio kwamba halina gharama, ule umakini ndio gharama yake, kama sikukosea kijana? Ule umakini ndio gharama yake. Lazima uwe unapita pita unaangalia, na hasa wakati wa kuchavua au kila ukikosea umepoteza, kila ukikosea umepoteza.
Kwa hiyo inatoa maua, yale maua ndo unaanza kuya
Ndio. Inachavusha maua yale, ndio tunachavusha. Hayajichavui yenyewe, sijui mmea huu una mizengo yake hiyo.
Hayachavushwi hata na kama wadudu?
Hapana, hapana kabisa. Ndio Lisingeangaliwa hili linaweza kuja kupotea kama dinosaurs walivyopotea, maanake nani mating yake ilikuwa kidogo ya shida shida, au kwa mfano kama yale makondoo yenye mikia mirefu sana, kuna tatizo hapo. Na huu mmea una kitu cha namna hiyo, lakini sasa ule umuhimu wa zao lake ndio umefanya watu walichangamkie ili liweze kuendelea, na kwa namna hiyo ndio linaendelea.
Mtazamaji, kama tulivyosikia Mzee Mrema akiwa anatuelezea kuhusiana na kilimo hiki cha vanila. Kwa mwendelezo wa makala hii tuungane tena wakati mwingine.